Kanisa la ABC Iiani, kaunti ya Machakos, Jumapili. Kisa cha kipofu aliyemjia Yesu kupata uponyaji kikiwa maudhui haswa katika kuangazia umuhimu wa kuwa na imani pale tunapoomba.
Mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Wakristo wakiomba kujitakasa kikamilifu na kuwa na imani kwamba anayoomba yatatimia.
Kuna wakati wa kupaza sauti ili uweze kumwita Yesu akusaidie katika maishani mwako. Na alipopaza sauti, Biblia inasema Yesu akasimama. Wapendwa watazamaji, Yesu anaposimama hakuna chochote kinaweza simama maishani mwako. Hakuna chochote. Aidha ni magonjwa yanapona, aidha ni shida zinaisha, kama ni matatizo yanaisha, kama ni mahali ambao umefinyiliwa, hiyo shida inaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Wale hawawezi kufanya hivi iwapo hawajafuata kanuni zilivyoratibiwa kwenye Biblia, na hivyo kuna haja yao kuwa
Ile ilipokuwa sauti ikiwa kubwa, ndipo iliposumbua Yesu akiwa anatembea, na akaona si vyema ili amwache pale akiwa anaomba na ana uwezo wa kumponya. Wakati tunamtumikia Bwana, ndipo sauti zinainuka nyingi za kupinga tusimtumikie Mungu. Lakini huyu mtu kipofu alikaa pale Jericho, hakuona mtu wa kumsaidia mahali pale. Na ndivyo wapendwa, hata watazamaji wetu wa runinga ya TV, ya Undugu TV, wakati ukiwa pale nyumbani, ukiwa pale kazini, ukiwa mahali popote unaotumikia Bwana, ili unapoinuka Mungu anataka kukuinua, ndipo watu wanainuka na kukuambia utulie ama unyamaze. Lakini wacha nikwambie siri moja ambao wapendwa, tunahitaji kujitia moyo ya kwamba wakati msaada unakuja, haipaswi mtu akutulize. Inuka ufanye kazi ya Bwana.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.